Je, Joan Anglicus alikuwa nani? Joan Anglicus alizaliwa mwaka 814 huko Ujerumani katika kijiji kilichokuwa katika mji unaojulikana leo hii kama Mainz. Joan alikuwa ni binti mwenye kipaji na akili sana. Alizaliwa akiwa mtoto wa tatu na waliomtangulia walikuwa ni wavulana watupu. Mmoja alifariki akiwa na miaka 12, hivyo akabakia Joan na kaka yake aliyejulikana kama Johannes. Wakati wa uhai wa Joan, watoto wa kike walikuwa hawapelekwi shule wala kufundishwa kusoma na kuandika. Na watoto wa kiume tu walikuwa wanafundishwa kusoma na kuandika, tena ni wale tu waliozaliwa katika familia za falme au waliozaliwa katika familia ambazo baba zao walikuwa kwenye mfumo wa kanisa la Kirumi. Mzazi wa Joani alikuwa kasisi wa kanisa Katoliki, na kipindi hiki makasisi walikuwa wanaruhusiwa kuoa. Joani alikuwa na akili sana na kipaji cha kutibu watu kwa kutumia mitishamba. Ujuzi huu wa kutibu alifundishwa na mama yake, lakini baba yake alikataa kata kata kumsomesha. Kaka yake alipopelekwa Ugiriki kujiunga na shule ya makasisi wa kanisa Katoliki, Joan alitoroka nyumbani na kumfuata kaka yake huko huko Ugiriki. Joan alipofika shuleni hapo akajiunga na shule hiyo, kwani baba yake alijulikana kote. Makasisi walitaka kumkataa, lakini akaonesha uwezo mkubwa sana wa kusoma na kuandika na kujieleza na kuielezea Biblia, kiasi kwamba askari mkuu wa Ugiriki alivutiwa na kipaji chake, akaamua kumtunza nyumbani kwake na kumsomesha hapo hapo katika shule hiyo hiyo aliyokuwa akikatazwa kusoma. Baada ya Joani kumaliza shule, vita ilitokea na kaka yake akauawa vitani. Baada ya vita kuisha, Joani aliamua kujibadilisha jina lake lile la kwanza la Joani na kujiita jina la kaka yake Johannes, kwa maana majina haya ni kama yanafanana, na kwenda kujiunga na chuo cha makasisi wa kanisa Katoliki huko huko katika nchi ya Ugiriki. Baada ya kujibadilisha jina na muonekano kuonekana kama mwanaume, alijiunga na chuo kikuu na kujifunza kila kitu mpaka nafuzu na kuwa kasisi kama makasisi wenzake. Kutokana na kipaji chake cha kutibu magonjwa kwa kutumia mimea, Joani ambaye ni Johannes kwa sasa alipata umaarufu mkubwa sana, kwani aliweza kuwatibu hata watu waliodhaniwa kuwa wanaukoma. Inasemekana pia kuwa Joani alikuwa na nguvu za ajabu ndani yake, kwani alionekana kama ni mtu mwenye nguvu tofauti na wengine. Siku moja Joani akiwa kanisani hapo Ugiriki aliugua na siri yake kidogo igundulike, hivyo ikambidi atoroke na kuondoka. Akaondoka Ugiriki na kusafiri hadi Italia na kuingia Roma. Kiujanja ujanja akafanikiwa kuingia Vatikani na kupokelewa kama kasisi Johannes. Sifa zake za kuchapa kazi na kutibu magonjwa zikaenea Vatikani yote. Siku moja aliyekuwa papa wa wakati huo akaugua sana karibu ya kufa. Akaitwa Joani kuja kumtibu na papa akapona kabisa. Tokea wakati huo papa akamchagua Joani kuwa msaidizi wake wa karibu na kumfanya kuwa kardinali. Papa alipofariki, Joani alichaguliwa moja kwa moja kuwa mrithi wa papa, hivyo akawa papa. Yohani alipochaguliwa kuwa papa, akaanza kubadilisha mwenendo wa kanisa kwa kuwasaidia sana masikini kwa kuwapa chakula, maji na mahitaji yao muhimu, na hili likamfanya Papa Yohani kuwa maarufu sana, hata akapewa jina la wenyeji wa Roma na kumuita Pope Populus, yaani papa wa watu. Mwisho wa siku siri yake ilijulikana baada ya kupewa mimba na yule aliyekuwa mlezi wake ambaye alikuwa ni askari mkuu wa Ugiriki. Baada ya siri hii kujulikana, Papa Yohane alikufa wakati Akijifungua mtoto wake, tena alijifungua njiani wakati akitembea kukagua jiji la Roma. Inasemekana alikufa wakati akijifungua na wengine wanasema aliuawa kwa kupigwa mawe kwa kulitia aibu kanisa Katoliki. Mwaka 2009 watengenezaji wa filamu wa Ulaya walitengeneza movie na kuita Pope Joan, ikimaanisha Pope wa kike.